Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii Baba, tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba utusamee maovu yetu yote na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kupambanua hizi kweli za milele, hasa katika kipindi chetu. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Somo la 416 lenye kichwa kinachosema katika patakatifu pa patakatifu, na ni sehemu ya kwanza. Fungu la maandiko linasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Waibrania 9 mstari wa 22. Tuingie moja kwa moja kwenye upembuzi yakinifu. Amina. Ujumbe wa mpepeto wa kafara ya damu inayoendelea katika patakatifu pa mbinguni kama ilivyoelezwa katika kitabu cha Waebrania. Zingatia sura ya 9 na ya kwanza. Kwa kweli sheria inataka kwamba karibu kila kitu kisafishwe kwa damu au kitakaswe kwa damu, na bila kumwaga damu hakuna msamaha, hakuna ondoleo la dhambi. Waebrania 9:22. Na hapa Paulo anatuambia kwamba bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Waebrania 12:22 na 24. Lazima ujue damu ya ukombozi na damu ya kunyunyizwa. Damu ya kunyunyizwa ndiyo tunayosema damu ya agano la milele, ambapo ni damu ya Mungu au Roho Mtakatifu. Somo hili linahusu wokovu wetu ulio katika Kristo Yesu. Wokovu huu unatekelezwa na mauti ya Kristo msalabani na unakamilishwa katika huduma yake kwa ajili yetu katika patakatifu pa mbinguni. Lakini kabla ya utimilifu wa wokovu wake kukamilishwa, ni lazima tushinde kizuizi kikubwa ambacho shetani ametaka kuweka katika njia yetu. Kumekuwa na hadi leo hii dhana potofu kubwa na ya kimsingi kuhusu msingi wa wokovu wa Kikristo, yaani msamaha wa dhambi tulizozitenda. Kutokufahamika huko kumeenea sana ndani ya ulimwengu wa Kikristo kiasi kwamba ingawa Waadventista wa Sabato wamepewa ukweli na ujumbe wa patakatifu pa patakatifu pa mbinguni, sisi pia tumeathiriwa kwa kiasi kikubwa sana na kosa hili ambalo katika nyakati zilizopita na hata leo hii hatujaona kwa wazi matokeo muhimu ya msingi ya kutakaswa kwa patakatifu na ukweli kwamba sisi pia tunaye kuhani mkuu ambaye amekuwa akihudumu ndani ya patakatifu, ambaye pia ni mwana kondoo kama alivyochinjwa. Dhana kuu potofu juu ya dhana ya msingi kabisa katika Ukristo ni hii. Walimu wengi wa Kikristo wanafundisha kwamba Yesu alipokufa msalabani, dhambi zote za ulimwengu zilisamehewa. Wanasema mambo kama tunahitaji kuambia ulimwengu kwamba dhambi zako zimeshughulikiwa na kufutwa kabisa, zimetupwa katika kilindi cha bahari na kusahauliwa msalabani. Hii ndiyo habari njema, ambapo hiyo ni robo ya ukweli. Sio kana kwamba hakuna maandiko yanayotumika na kwa namna fulani yanaonekana kuthibitisha mafundisho haya. Hapa kuna baadhi ya maandiko ambayo yanaonekana kwa watu wengi kufundisha kwamba dhambi zote zilisamehewa msalabani. Tuanze na Waebrania 10:10 ambapo anasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Waebrania 10:12 anasema lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Waebrania 10:18 anasema basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Hata ndani ya Waadventista tunafundisha kwa kiwango fulani dhana hii potofu, lakini nitahitaji kueleza ukweli kabla sijaonesha wazi jinsi kile ambacho tumekuwa tukisema kinapungukiwa nacho, na kwa kupungukiwa na ukweli, fundisho linalopungukiwa na utimilifu wa huduma ya Kristo mbinguni sasa limekuwa kosa. Mtu anaweza kuona kosa linaposema wazi, kwa sababu kama dhambi zote zilisamehewa pale msalabani, mtu yeyote anawezaje kupotea? Naam, kuna baadhi ambao kwa sababu ya hili na pamoja na kutoweza kupatanisha jehanamu iwakayo milele na fundisho la Mungu mwenye upendo, jehanamu iwakayo milele ni kosa kubwa ambalo linatupilia mbali tabia ya Mungu na ni kosa lingine kutoka kwa shetani ili kudanganya. Wengine wanafundisha kwa hakika kwamba ulimwengu wote utaokolewa mwishoni kwa sababu ya kosa hili ambalo tayari watu wengi wamesamehewa. Kwa hiyo hapa ndipo inatupasa tuanze katika kufundisha ukweli na kuweka msingi ufaao, kwa sababu wengi wanajenga mafundisho yao ya Kikristo juu ya kosa hili mwanzoni. Kwa hiyo inapotosha yote yanayokuja baadaye, na msalaba wa Yesu hakika ndiyo msingi. Msalabani Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Dhambi zote ambazo zilikuwa milele au daima zimetendwa na wanadamu. Naam, dhambi katika ukamilifu wake ziliwekwa juu yake, naye akazichukua hadi mauti. Tendo hili la Yesu alikuwa sawa na kufanya msamaha wa dhambi za mtu binafsi zilizotendwa katika Agano Jipya. Mauti ya Kristo msalabani kwa ajili ya wanadamu wote ilikuwa ni kafara kishirika ambayo ilikomboa ama kununua au kumpokonya kutoka kwa shetani jamii ya binadamu. Kristo alilipa fidia kwa jamii yote ya binadamu kutokana na mauti fulani, ili kwamba kila mwanadamu binafsi apewe njia nyingine, rehema ya pili, nafasi nyingine.
Bila kukomboa jamii yote kwanza, msamaha wa dhambi na utakaso wa watu binafsi haungeweza kamwe kutokea, kwa sababu jamii nzima ilitekwa na kumilikiwa kama ilivyokuwa na Shetani. Kwa hiyo mauti ya Kristo msalabani ilikuwa ni kafara kishirika kwa ajili ya wanadamu wote ili kutupatanisha na Mungu kama sharti la kwanza la lazima kwetu, kusudi hatimaye kutakaswa kutoka dhambini kama watu binafsi. Warumi 5:10 anasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Mauti ya Kristo msalabani ilitupatanisha na Mungu, lakini watu binafsi wa Agano Jipya waliokuwa bado hawajazaliwa walikuwa hawajaokolewa wakati huo. Sasa sababu iliyomfanya mwanadamu asiangamizwe baada ya Adamu kufanya dhambi ilikuwa ni kwa sababu Mungu alimpenda sana kiasi kwamba alitoa zawadi ya mwana wake mpendwa ili apate adhabu ya uvunjaji wake wa sheria. Kristo alipendekeza kuwa mdhamini Kristo alipendekeza kuwa mdhamini na mbadala wa mwanadamu, kwamba mwanadamu kwa njia ya neema isiyo na kifani apate nafasi nyingine, yani jaribio la pili, akiwa na uzoefu wa Adamu na Hawa kama onyo la kutovunja sheria ya Mungu kama walivyofanya. Faith and Works, ukurasa wa 21 aya ya 2. Lakini kusudi la somo hili ni kuzungumza juu ya wokovu kwa watu binafsi kama ilivyofunuliwa na kuhitimishwa katika Waebrania sura ya 9 na 10. Wokovu kama unavyofundishwa katika kitabu cha Waebrania, yani fundisho la kweli la patakatifu pa wokovu. Wengi katika ulimwengu wa Kikristo hufundisha au kukisia kwamba watu wote ndani ya jamii ya kibinadamu walisamehewa au kufanywa wakamilifu au kutakaswa msalabani. Lakini kitabu cha Waebrania kinaweka msamaha wa dhambi na kazi ya kutakasa wenye dhambi katika patakatifu pa mbinguni, sio msalabani. Msalaba ulikuwa sababu ya kwanza ya lazima, lakini katika patakatifu Yesu anamaliza kazi iliyoanza msalabani. Na mjumbe wa Mungu huwa anatuambia kwamba msalabani ilikuwa ni kazi ya kumalizia, lakini anapomaliza hapo anaenda mbinguni kuanza kazi ya utakaso. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: maombezi ya Kristo kwa niaba ya mwanadamu katika patakatifu pa juu ni muhimu kwa mpango wa wokovu, kama vile mauti yake msalabani. Kwa mauti yake alianza hiyo kazi ambayo baada ya ufufuo wake alipaa juu ili kumaliza mbinguni. Ni lazima kwa imani tuingie ndani ya pazia ambamo mtangulizi aliingia kwa ajili yetu. Waebrania 6:20. Hapo nuru kutoka kwenye msalaba wa Kalvari inaaksiwa. Pale tunaweza kupata ufahamu wa wazi zaidi kuhusu siri za ukombozi. The Great Controversy, kurasa 489 aya kwanza. Kwa nukuu hii ya Ellen G. White, maana yake wale wote wanaosema kwamba ulikombolewa pale msalabani yameisha, hapana. Naambia hapana. Pale baada ya kufa msalabani, kazi inaanza mbinguni kwa ajili ya maombezi na matumizi ya damu. Lengo la wokovu ni kusafisha dhamiri zetu, kutakasa dhambi, kutufanya wakamilifu, kutokuwa na hatia tena ya dhambi. Ndiyo lengo la wokovu. Kristo alitoka njia yote kuja kushughulikia dhambi. Wakristo wengi sana wanafikiri kwamba wokovu wa Mungu unajumuisha tu msamaha wa dhambi zetu, lakini kitabu cha Waebrania kinatufundisha kwa wazi na kurudia kwamba wokovu wa kweli wa Kikristo kimsingi ni tiba kamili kutoka kwenye tauni ambayo imeharibu ulimwengu wetu. Yaani dhambi lazima iondolewe katika mioyo ya wale ambao wangeokolewa milele. Ndiyo maana tunakazania hii damu ya wokovu, damu ya ondoleo la dhambi, damu ya kunyunyizwa, kwamba kusudi lake ni kuondoa kabisa dhambi kutoka kwa mtu.
Ukamilifu wa waabudu Mungu ndilo lengo la wokovu wa Kikristo unaoletwa kwenye nuru katika Biblia. Na ukamilifu huu wa waabudu umeelezwa kwa njia ya vitendo sana katika kitabu cha Waebrania. Waabudu wanatakiwa kutakaswa dhamiri zao na wasiwe na hatia tena, kwa sababu wao si wenye dhambi tena. Waebrania 9:9 anasema, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa katika patakatifu pa duniani zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu abuduye. Waebrania 9:14 anasema kwamba basi si zaidi damu ya dhabihu ya wanyama, lakini damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Waebrania 10:12 anasema, kama ndivyo, je, dhabihu za wanyama hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Mistari hii inaonyesha kwamba lengo la kutakasa dhamiri za waabudu wa Mungu, wale waliokuja katika patakatifu pa duniani wakitafuta msamaha na wokovu, na kwa ajili yetu pia sisi ambao sasa tunamjia Yesu katika patakatifu pa mbinguni, halingeweza kama kufikiwa wakati wa Agano la Kale kwa damu ya wanyama, lakini hatimaye litafikiwa na kuhani wetu mkuu ambaye hutoa damu yake takatifu mbinguni leo. Damu yake takatifu siyo ya mafahali kwa mifano, siyo ile ya Habili, bali ni ile ineneo mema kuliko ya Habili, yaani damu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Tunajifunza kutoka kwa Waebrania sura ya 9 na 10 mafundisho matatu ya msingi ya wokovu wa Kikristo. Tutazingatia kweli zilizokusanywa katika sura ya 9 na 10 kwa sababu hiki ndicho kilele na taji ya fundisho la patakatifu ambalo Paulo alikuwa akijenga katika kitabu cha Waebrania. Sura ya 1 hadi ya 8 inaweka theolojia ya msingi ambayo Paulo anaijenga hadi ukamilisho wa juu wa kazi ya ukombozi. Sura ya 9 na 10 ndipo lengo la kitabu kizima cha Waebrania linafikiwa na kuwekwa wazi. Katika sura ya 11 kuna mafundisho zaidi ya kimafundisho yanayopaswa kutumika kwa imani yetu na subira ya kuamini na kungojea ahadi au lengo au upeo wa Agano Jipya unaoletwa wazi katika sura ya 9 na 10 na sura ya 12 na 13. Kisha hutoa maagizo ya vitendo juu ya jinsi ya kuishi kama waamini na washikaji wa ahadi kama ilivyowekwa mbele yetu. Katika sura hizo muhimu za milele za kilele cha kitabu cha Waebrania, wokovu wa Kikristo umetunukiwa silaha muhimu za kiroho kwa ajili yetu ili kufikia na kupata lengo au ahadi ya Agano Jipya iliyowekwa mbele yetu katika miale ing'aayo ambayo imefichwa kwa muda mrefu sana na sasa inapaswa kushikwa na kutumiwa hapa mwishoni mwa wakati. Yaani kusudi la kafara ya Kristo ni ili kutuonyesha wema, upendo, nuru, nguvu za Kristo kuja kutufia sisi ili kutuhuisha. Mafundisho matatu ya msingi yaliyowekwa wazi katika Waebrania 9 na 10 ambayo tutajadili ni haya. Namba 1, wakati wakala wa kibinadamu aliyetenda dhambi alipotamani kusamehewa, lazima kuwe na kafara kwa ajili ya dhambi hiyo mpya kusamehewa. Kama unatenda dhambi leo moja, mbuzi moja nenda au kondoo nenda, mwishowe ukikazana kutenda dhambi, vikondoo vyako vyote vinaisha. Kusudi la hizi kafara ilikuwa ni kuwafundisha wana wa Israeli ubaya wa dhambi, kwamba wakome kabisa kutenda dhambi. Namba 2, kafara haihitajiki tena pale tu wenye dhambi waliosamehewa wanapofanya kuwa watunza sheria na hawafanyi dhambi tena. Yaani mtu akiacha kuvunjavunja sheria na kufanya dhambi, hahitaji tena kwenda kumaliza kundi lake la kondoo.
Namba 3, kafara yake mara moja, yaani mwili wake Yesu aliyeitoa msalabani, inaendelea hadi watu wa Mungu watakapotiwa muhuri na hawatendi dhambi tena. Yaani baada ya kutoa kafara na kumaliza, kusudi la Mungu ni kwamba hawa watu waache kutenda dhambi. Wakati wakala wa kibinadamu ambaye ametenda dhambi anatamani kusamehewa, lazima kuwe na kafara ili dhambi hiyo isamehewe. Ukweli huu wa msingi unafundishwa wazi katika Waebrania 9 mstari wa 22, ambapo Paulo anatuambia hivi: na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu au hutakaswa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kila mwanafunzi wa Biblia anajua mstari huu na anafahamu kwamba hii ni kweli. Yaani pasipo damu kumwagika hakuna ondoleo la dhambi, kwa sababu katika damu ndimo kulimo na uhai. Damu ya mwanadamu ni nyekundu, damu ya mbuzi ni nyekundu, lakini damu ya mafahali tunaambiwa kwamba isingeweza kuwatakasa hao, ilikuwa ni kivuli. Hata damu ya Abeli, pamoja na kwamba inanena mema, haikufikia ile damu ya Mungu. Damu ya Mungu ni zaidi, yaani kwamba mwanadamu ili aweze kuwa safi sharti atakaswe kwa damu ya Mungu, uzima wa Kristo, Roho wake Mtakatifu. Sema, lakini kilichotokea ni kwamba wanafunzi wengi wa Biblia mara nyingi huweka mipaka ya upana, kina na kimo cha kanuni nyingi za Biblia kwa sababu ya kukubali kwetu dhana potofu katika msingi wetu wa mafundisho. Wakristo wengi wanafahamu mstari huu unafundisha kwamba ingawa ndiyo kumwaga damu ni muhimu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, wanawekea mipaka kanuni hii kutumika kwa kumwaga damu kwa Kristo msalabani. Yaani wanadhani kwamba ile damu ya pale msalabani lita zisizozidi 6 ati ndio zinatutakasa. Damu, chukua damu nyekundu mpaka sijui hata dhambi utaiona saa ngapi. Ile ni ishara tu ya ondoleo la dhambi. Kitu halisi ni mbinguni ambapo Kristo aliutoa uzima wake, Roho wake Mtakatifu. Ile divine exchange kwamba anatupa uzima uliokuwa wake, yani Roho wake Mtakatifu. Nasi naye anapotupa uzima huo, yeye anachukua mauti yake. Yani baada ya sisi kuishi kwamba we mwanadamu usiyefaa ishi, mimi nakufa kwa ajili yako. Nimekiri hapo awali kwamba kuna maandiko katika sura hizi, yani sura ya 9 na sura ya 10, ambayo yanaonekana kufundisha kwamba kanuni hii imewekewa mipaka kwa mara moja au wakati mmoja tu, wakati wa mauti ya Kristo msalabani, yaani kumwaga damu. Lakini madhumuni ya somo hili ni kufahamu vizuri dhana zinazofundishwa katika Waebrania katika muktadha wake halisi. Na kusudi langu ni kuonesha kwamba kwa kuzingatia kanuni zingine zilizofundishwa na kuunganishwa pamoja katika Waebrania 9 na 10, kwamba ni lazima tufahamu kwamba kafara ya mara moja ya mwili wa Yesu ni ya kudumu hadi dhambi ikome ndani ya watu wake. Hili utaona kwamba kitabu cha Waebrania kinafundisha kweli na sio kwamba kafara ina mipaka ya msalaba. Waebrania 9:1 anasema, basi agano la kwanza lilikuwa na kanuni za utumishi wa Mungu na patakatifu pa kidunia. Katika Waebrania 9:1 Paulo anatuambia kwamba patakatifu pa duniani pia palikuwa na sherehe au kaida za huduma ya kimungu. Wanafunzi wa kitabu cha Waebrania wanafahamu kwamba katika maelezo yake yote Paulo analinganisha na kutofautisha patakatifu pa kidunia na huduma ya wana wa Lawi na patakatifu pa mbinguni na huduma ya kuhani wetu mkuu Yesu. Na Paulo anaonesha bila shaka kwamba huduma ya Yesu mbinguni ni bora zaidi kwa kila namna kuliko ile ya duniani, kwa sababu katika patakatifu pa mbinguni yeye hutimiza mafundisho yote na kanuni za utumishi wa kidunia tunazojifunza kutoka katika utumishi wa kidunia. Kwa hiyo Paulo anapoanza sura ya 9 kwa kusema patakatifu pa agano la kwanza palikuwa na sherehe za utumishi wa kimungu, Anarejelea sherehe za huduma zinazofanyika mbinguni ambazo pia zilitiwa uvuli kwa mfano katika patakatifu pa duniani. Hii ni kwa sababu Paulo alikuwa amefundisha kabla ya sura hii, ambapo anasema makuhani wa patakatifu pa duniani watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Waebrania 8:5. Na tena Paulo alieleza kwamba kile kilichotokea katika patakatifu pa duniani kilikuwa ni kivuli cha kile ambacho Yesu lazima afanye mbinguni. Na anatuambia hayo katika Waebrania 8:3 hivi, maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu kuhani, yani Yesu, naye awe na kitu cha kutoa. Kile ambacho Paulo amekuwa akifundisha na kuthibitisha katika sura ya 9 ni kwamba wakati sherehe za patakatifu pa duniani zimepita wakati wa mauti ya Kristo msalabani, sherehe za kweli za huduma ya msamaha na wokovu ambayo wale walio duniani walikuwa tu vivuli na mifano, inafanyika katika uhalisia wake na Yesu katika patakatifu pa mbinguni. Kwa hiyo fundisho kwamba lazima kuwe na kafara ili kusudi dhambi iweze kusamehewa, tunataka kuimarisha zaidi ya fundisho la wazi la fungu la 9:22 hivi, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Yani wana utatu, damu anayoingia nayo kule patakatifu ni damu gani? Pasipo shaka ni damu ya Mungu. Damu ya Mungu ni Roho wake Mtakatifu, uzima wake ndio anaingia naye huko kwa ajili ya kuhudumu. Uona kaa kusema damu ya Calvary na kutakasa, hiyo damu nyekundu si unaweza ukaenda kuchota hata watu wanaogongwa na magari hapo kaja kuwatakasa. Sio hivyo, lazima uelewe maana ya kiroho. Sema kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Waebrania 9:12 hadi 14. Walipokuja walitakaswa kwa damu. Utakaso wote, agano lote huwa linafanywa kwa damu. Damu ya mwanadamu ni nyekundu, damu ya mnyama ni nyekundu. Hicho kilikuwa ni kivuli tu, kitu halisi ni mbinguni. Kristo anaingia na damu yake, damu ya Mungu, Roho wake Mtakatifu. Tuangalie Waebrania 9:23 anaposema, basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya. Neno ni la 4372 nasema prosphatosi iliyo hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake uliouawa mara moja. Waebrania 10:20 anasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Waebrania 9:22. Fahamu hili wakati Paulo anapozungumza juu ya kafara katika patakatifu pa mbinguni, kafara zilizo bora zaidi ambazo Yesu lazima pia kutoa, anamaanisha damu, kwa maana damu pekee ndiyo iliingia patakatifu kama kafara ya dhambi inayowakilisha mauti ya kafara. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, Waebrania 10:19, kwa damu ya Yesu. Naposema damu ya Yesu, kumbuka Yesu ana asili mbili, kuna ya mwanadamu na kuna ya Mungu. Peleka akili zako kwamba kinachotakasa dhambi ni damu ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu uzima wake ambao ametupatia ili milele atwaye ubinadamu. Katika kivuli tunajua kwamba dhambi ziliungama juu ya mnyama ambaye angetolewa kafara badala ya mwabudu aliyetubu, na kisha mnyama alichinjwa na damu yake ambayo ilikuwa ishara ya kubeba dhambi za mwabudu aliyetubu, kisha ilichukuliwa ndani ya patakatifu na kunyunyizwa humo, kuonesha kwamba dhambi za mwabudu aliyetubu hazikuwa juu yake tena, bali zilikuwa zimehamishwa na kubaki patakatifu, na zingebaki humo mpaka zifutwe katika siku ya upatanisho. Kwa hiyo leo, ili dhambi zisamehewe, ni lazima Yesu azibebe dhambi hizo zinapoungamwa, kisha anamwaga damu yake takatifu ili kuhamisha dhambi hizo hadi patakatifu pa mbinguni, the blood of sprinkling, damu ya kunyunyizwa, hivyo kumweka huru mtenda dhambi anayetubu kutokana na kubeba dhambi zake. Lakini dhambi hizo hazifutwi kutoka katika rekodi za patakatifu hadi kukamilisha kwa upatanisho wa mwisho katika siku ya upatanisho halisi, ambayo hiyo siku ndiyo tumo sasa hivi. Haya yote yanafundishwa katika kitabu cha Waebrania kwa sababu Paulo amekwisha thibitisha kwamba kuna kafara katika patakatifu pa mbinguni, na kwamba kafara katika patakatifu ni damu ya Kristo, na kwamba huduma ya Kristo mbinguni inatimiza kwa uhalisia yale ambayo Mungu alitufundisha kwa mfano katika patakatifu pa duniani. Yaani, kama Kristo angekuwa juu ya nchi, asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, watumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Waebrania 8:4-5 na 3. Kristo anazibeba dhambi zetu tunapoziungama leo mbele ya msalaba. Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Waebrania 9:28. Tutazungumza juu ya hili baadaye zaidi, lakini kutokea kwa Kristo mara ya pili kunawekwa tofauti na kutokea kwake katika uwepo wa Mungu kwa ajili yetu katika mistari ya 9:24 hadi 28. Kwa hiyo mara ya pili hapaswi kubeba dhambi tena, bali wakati wa kutokea kwake mbele za Mungu kwa ajili yetu, yaani huduma yake ya kuhani mkuu au kafara katika patakatifu pa mbinguni, bado anazichukua dhambi hata sasa baada ya kuungama, kama tunavyofundishwa na kivuli cha Agano la Kale cha kafara za duniani. Dhambi zilizoungama hubebwa na Kristo, kisha huhamishwa patakatifu pa mbinguni kwa damu yake. Maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Kwa ajili hii Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Waebrania 13:11 na 12. Wakati Paulo anazungumza juu ya damu ya Yesu hapa ni katika uhusiano wa haraka na ukweli kwamba damu inaitwa ndani ya patakatifu kwa ajili ya huduma ya msamaha wa dhambi na utakaso wa waabudu, ambapo damu inanyunyizwa katika patakatifu ama kuhamisha dhambi kutoka kwa mwabudu aliyetubu hadi kwenye patakatifu au katika siku ya upatanisho ili kutakasa mahali patakatifu. Na katika Waebrania 12:24 Paulo anaita damu ya Yesu damu ya kunyunyizwa na kusema kwamba kweli iko mbinguni. Urithi ule uko wapi? Mbinguni.
Aliposhuka hapa duniani alikuwa ameuachilia, aliandika mirathi na akamkabidhi baba yake ili aweze kuwa mgawanyaji wa hiyo mirathi. Anapokufa pale msalabani, tayari ndiyo anaporudi mbinguni, anatumia damu yake ya kimungu kukamilisha kutakasa patakatifu pa mbinguni. Haya yote yalikuwa ni kuonesha kwamba katika kitabu cha Waebrania Paulo anafundisha kwamba dhambi inapofanywa inahitaji kafara ili isamehewe, na kafara hiyo katika patakatifu ni damu daima. Ndio maana anasema usiendelee kumwangika tena Yesu msalabani. Unapotenda dhambi unamwangika Yesu msalabani, maana yake unamsulubisha. Sasa kabla ya kuendelea, nataka kuthibitisha kila kitu tulichoonesha hapa kutoka katika Biblia na kwenye maandishi yaliyovuviwa ya ushuhuda wa Yesu. Tunaanza na Review and Herald Januari 9, 1993 aya ya 21. Jumbe wa Mungu anasema, mkombozi kwa moyo wa upendo usiobadilika angali anamwaga damu yake takatifu kwa niaba ya mwenye dhambi. Mmesikia huko jamani? The Great Controversy ukurasa 421 aya ya 3 anasema kwamba kama vile zamani dhambi za watu zilivyowekwa kwa imani juu ya kafara ya dhambi na kwa damu yake kuhamishwa kwa mfano hadi patakatifu pa kidunia, vivyo hivyo katika Agano Jipya dhambi za mtu aliyetubu huwekwa kwa imani juu ya Kristo na kuhamishwa kwa kweli hadi patakatifu pa mbinguni. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema katika manuscript ya 28 mwaka 1901 na SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 930 aya 16 hivi: kadiri maombi ya wanyofu na waliotubu yanapopanda mbinguni, Kristo anamwambia Baba, mimi nitazichukua dhambi zao, waache wasimame mbele yako bila hatia. Anapochukua dhambi zao kutoka kwao, anaijaza mioyo yao na nuru tukufu ya ukweli na upendo. Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa 266 aya ya kwanza anasema, kama vile dhambi za watu zilivyokuwa zikihamishwa zamani kwa mfano hadi kwenye patakatifu pa kidunia kwa damu ya sadaka ya dhambi, kwa hiyo dhambi zetu kwa kweli zinahamishiwa patakatifu pa mbinguni kwa damu ya Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu. Dhabihu haihitajiki tena pale tu watenda dhambi waliosamehewa wanapofanywa kuwa watunza sheria na hawatendi dhambi tena. Hapa ndipo mahali ambapo tunapaswa kufahamu umuhimu wa kuwa na ufahamu sahihi wa fundisho hili la msingi sana katika Ukristo, kama ambavyo tumekuwa tukijadili msamaha wa dhambi na wokovu wa Kikristo kwa wadhambi walioanguka. Iwapo tungedumisha lengo la wokovu wa Kikristo iwapo tungedumisha lengo la wokovu wa Kristo likiangaziwa waziwazi katika Waebrania sura ya 9 na 10 mbele ya macho yetu, hii ingetulazimu kufuata nadharia zote zinazodai kunyakua tuzo kwa ajili yenu. Wakati wote ni wazi kuwa tumepungukiwa nayo. Nadharia wazo kwamba Yesu alisamehe dhambi zote pale msalabani inawavutia wengi kwa sababu inatangaza wokovu kamili kwa mwenye dhambi, lakini hii ni tofauti na kile ambacho Biblia inafundisha. Msalabani Yesu aliufanya wokovu upatikane kwa wote, lakini ni kwa kumjia Yesu kibinafsi kwa toba na kuziacha dhambi ambazo bado zinamchoma Bwana wetu, tunaweza kushikilia wokovu anaotupatia. Hebu tufunike baadhi ya ukweli huu muhimu kuhusu wokovu wa kibiblia unaotolewa katika Waebrania 9 na 10. Tumeshajadiliana kwamba kafara ya Yesu inaendelea maadamu waumini bado wanatenda na kuungama dhambi ambayo inawapeleka patakatifu pa mbinguni. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Waebrania 9:22. Ndio maana kadri ulivyotenda dhambi unamwangika Yesu msalabani, ambapo yuko wapi? Patakatifu, na analia kila siku, damu yangu jamani, mbona ikanyaga? Huduma hii ya Yesu haitakoma mpaka lengo lifikiwe, ambalo ni ukamilifu wa waabudu, kwa sababu hii haiwezi kamwe kwa dhabihu zile zile zinazorudiwa tena mwaka baada ya mwaka kuwakamilisha wale wanaokaribia kuabudu. Vinginevyo hazingeacha kutolewa, kwa maana waabuduo Mungu waliotakaswa mara moja tu wasingekuwa na dhamiri ya dhambi tena. Waebrania 10 mstari wa 2 na wa 3. Na hili linafundishwa kwa uwazi sana katika maandiko. Ikiwa Yesu alipokufa msalabani dhambi zote za wanadamu zilisamehewa, basi wanadamu hawapaswi tena kuwa na dhamiri chafu ya kuwa wenye dhambi. Lakini sote tunajua kwamba hata wale wanaoamini dhana tofauti za fundisho hili bado wanafahamu kwamba wanatenda dhambi. Sababu ni kutokana kwamba Biblia na Roho Mtakatifu bado zinatuonesha kwa uaminifu kile ambacho ni sheria ya Mungu, na tunaona wazi kwamba bado tunaivunja kwa tendo au mawazo. Tunaonyesha katika Waebrania sura ya 10 wakati kafara ya Yesu katika patakatifu pa mbinguni inaweza kukoma. Ni wakati waabudu si tu wanasamehewa, lakini wakati wanabadilishwa kuwa washika sheria. Hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Waebrania 10:16 hadi 18. Hapa kuna sababu muhimu ya kujua fundisho hili ipasavyo, kwa sababu inaweza kuonekana kana kwamba katika visa vyote viwili nimeelezea matokeo, kwa sababu angalau ni sawa. Katika matukio yote mawili, bila kujali kama mtu anaamini kwamba dhambi zake zote zilisamehewa msalabani au kama mtu anaamini kama ninavyoeleza kwamba ni lazima tuungame dhambi zetu binafsi kabla ya kusamehewa, na kwamba Yesu bado lazima azibebe dhambi hizo zinapoungamwa na kumwaga damu yake takatifu ili kuzihamisha hadi patakatifu ambako zitakaa hadi Kristo atakapozifuta katika hitimisho la matukio yake yote ya upatanisho wake mwishoni mbinguni. Yaani matokeo ya vitendo katika matukio yote mawili. Hivi sasa ni kwamba sisi sote bado hatujafanywa wakamilifu na bado tunatenda dhambi ama kwa vitendo au mawazo. Nadhani katika hali zote mbili tunangojea utimilifu kamili wa ule ukamilifu ulioahidiwa katika Biblia ambao utatufaa sisi kusimama katika uwepo wa Mungu mtakatifu ambaye ni kama moto ulao. Angalia Waebrania sura ya 12 mstari wa 29. Na jamii ya mbinguni ya Yesu na ya malaika watakatifu. Najua hivyo ndivyo ilivyo kwangu. Kwa hivyo ni tofauti gani muhimu ambayo hufanya kuchukua muda kusoma hii kuwa muhimu sana? Tofauti ni haya maarifa ya kafara kuu ya huduma ya wokovu wetu katika patakatifu pa mbinguni ambayo Biblia inafundisha na sasa inadhihirishwa na kuwa wazi mbele ya watu wote kwamba Yesu bado ni lazima ajitoe kafara na bado kumwaga damu yake takatifu maadamu watu wake wanaendelea kuamua kutenda dhambi. Kweli ahadi ya Agano Jipya katika Waebrania 10 mstari wa 16 tulionukuu hapo awali inaweza tu kufikiwa kwa tendo lisilo la kawaida la Mungu. Ni kazi yake kutufanya wakamilifu na kuandika sheria yake mioyoni mwetu na kuiweka katika akili zetu. Lakini lazima tushirikiane na kazi yake na mapenzi yake na kujua ukweli kuhusu huduma ya Yesu ya damu hata leo mbinguni. Ni nuru ambayo Mungu ametuma kwamba tunapaswa kujifunza, kuomba na kukubali, kwa sababu Yesu ametangaza tunapaswa kutakaswa na kweli. Angalia Yohana 17:17.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ukweli huu ukishapokelewa, basi upesi sana utatufikisha kwenye ukamilisho wa mchakato huu wa kukesha na kungoja mpaka ahadi ya wokovu kamili itimie ndani yetu. Kwa hakika pia maarifa haya yanaweka mwendo wetu wa kuomba na kudai ahadi hii ya Agano Jipya nje ya eneo la kuhamishwa, nje ya eneo la kuhamasishwa na kupata wokovu wetu wenyewe. Lakini sasa tunaweza kuzingatia kutamani hili litokee ili kumkomboa Yesu kutoka katika huduma yake ya damu kwa ajili yetu. Kwa sababu ni pale tu mabaki ya watu wake wanapoamini ukweli wake na kwa uwezo wake na utimizo wa ahadi yake ya Agano Jipya kuacha dhambi, ndipo Yesu anaweza kuachiliwa kutoka katika kazi yake ya kutoa kafara mbinguni na kurudi duniani. Si kubeba dhambi tena, bali kutawala akiwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Vivyo hivyo Kristo alitolewa mara moja ili aziondoe dhambi za watu wengi, naye atatokea mara ya pili, si kuchukua dhambi, bali kuleta wokovu kwa hao wamngojao. Waebrania 9:28. Baada ya kusema mambo haya, sasa ni muhimu kuonesha asili ya kweli ya maandiko katika Waebrania 9 na 10 ambayo yanazungumza juu ya Yesu kujitoa kafara mara moja. Tutaendelea kesho na kumalizia hili somo la damu ya kafara katika patakatifu. Damu ya Yesu Kristo ni nini? Ninachotaka kuvuta akili zako ni kwamba kuna damu ya Mungu na kuna damu ya mwanadamu. Damu ya Kalvari, Kristo alitushindia katika ubinadamu wake na alitoa damu ya kibinadamu. Mbinguni ambapo anataka tushinde dhambi, yani dhambi iweze kuondolewa katika mioyo yetu, ni kwa njia ya damu ya kimungu, maana kinachotakasa ni damu ya kimungu, Roho Mtakatifu. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe hutapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, shilingi 8,000. Pambano kuu baina ya Kristo na Shetani, 12,000 kwa ajili ya uinjilisti.
Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, shilingi 6,000. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu, 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, shilingi 16,000. Na machunguzi ya Omega na historia ya kanisa, shilingi 20,000. Na vingine viwili juu ya uungu, mbingu zilishuka chini sehemu ya kwanza, na mbingu zilishuka chini sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ikiwa ni kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na sehemu ya pili ikiwa ni uungu. Bado hatujajua vitauzwa bei gani, lakini vinatoka hivi karibuni. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, April 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ya shilingi na ya dola ndizo hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa tumalizie somo hili. Tupige magoti tuombe. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema tunapojifunza juu ya kafara ya Kristo, ambapo damu yake, Roho wake Mtakatifu inaendelea kunyunyizwa kwa dhambi wanaoingia katika patakatifu pa mbinguni. Utupe hekima, utupe utambuzi, tukuweze kufahamu thamani yake na kutumia muda huu kwa ajili ya kutafuta wokovu. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli Wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.